Sasa mbona ninataka nione hati yako, nione kibali cha ujenzi. Mbona wao mafundi hawana kibali cha ujenzi?
Sijajua kwa sababu mimi niko mbali.
Sasa anayetoa pesa za ujenzi si ni wewe?
Ndio.
Sasa tukivunja hili jengo si utapata hasara? Wewe si unajua mtumishi wa umma hujengi mahali mpaka wewe umemiliki, halafu umepewa na kibali na manispaa cha ujenzi. Si unajua hiyo utaratibu?
Ndio.
Sasa kwa nini umeamrisha kujenga bila vibali?
Yaani samahani mheshimiwa, waliniambia kuwa bado hawajanani kibali kwa sababu pembezoni mwa mji.
Ndio sheria inavyosema. Sheria haikusema pembezoni mwa mji watu wajenge. Hapa ni mjini. Usiendelee kujenga, nasimamisha leo.
Aya,
Mwambie huyu fundi wako aache kujenga. Sawa?
aya, sawa sawa, aya, aya, asante.
Mtu yoyote anayejenga mjini mahali popote bila kufuata utaratibu wa kumilikishwa, yani kiwanja ambacho hakijapimwa, hujamilikishwa, huna kibali cha wenye mamlaka ya mji unaohusika, ujue unajipeleka kwenye hatari ya kuvunjiwa na kuondolewa jengo lako. Leo nimeweka alama ya kuzuia ujenzi kule. Kuna watu wanajenga mpaka leo. Msinijaribu na msimjaribu Mahenge hapa. Sisi serikali tuna nguvu. Ole wenu tukute tena kuna vyoo vinajengwa, mapagare yanajengwa. Yale tutayavunja. Tumeshavumilia vya kutosha. Mtu yoyote ambaye ameonyesha nia ya kujenga, hata kama una pagare, una msingi, sisi tutatafuta namna ya kukumilikisha. Lakini tuacheni tupime vizuri, tupate mabarabara, tupate viwanja vya watoto, halafu nyinyi tuwamilikishe kwa saizi ya viwanja ambavyo vimepimwa, tuwapeni vibali mjenge kihalali. Tumeelewana? Na tutapata wapi? Tutapata humu kwenye mashamba yaliyofutwa. Hawa tutawapa viwili, vitano, sita vitabaki, na nyinyi mtapata humo. Hii habari ya kurasimisha ambayo tunaifanya fanya sasa hivi ni huruma tu ya Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni huruma tu. Lakini kwa sheria ilitakiwa kabisa ni marufuku kuwabariki watu waliovunja sheria, waliojenga bila vibali. Lakini Dr. John Pombe Magufuli ameniamrisha na ameniagiza nihakikishe kwamba wale waliotoa jasho lako wakajenga nyumba za kudumu mijini wasivunjiwe. Ndio hii tunalokuja kulifanya.
Ni faraja kubwa kwamba wanaungana na mimi kukupongeza wewe Mheshimiwa Waziri kwa juhudi zako ambazo unazifanya hasa kwenye eneo hili la kutatua migogoro ya ardhi. Umetusaidia, tuliweza kutatua mgogoro wa ardhi uliokuwa kule Mtumba, utakumbuka, lakini umetusaidia vile vile kutatua changamoto ya migogoro pale Nzuguni. Na leo imekupendeza ukasema nataka niende niwasikilize wale wananchi wewe mwenyewe. Mimi nakushukuru sana kwa heshima hiyo kubwa ambayo umeupa mkoa wangu wa Dodoma.